Simanzi ilitanda Kekavi, eneo bunge la Kaiti, kwenye mazishi ya mume na mke waliofariki kwenye ajali ya Mbooni, kaunti ya Makueni, Disemba tarehe 16 katika barabara ya Kikima. Mwandishi wetu wa Makueni Stephen Nzioka anatuarifu zaidi.
Mamia ya waombolezaji walijumuika katika uwanja wa shule ya Makongo Kaiti kwa hafla ya mazishi ya mume na mke waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea Disemba 16. Marehemu Moses Masyuki Mutua na mkeo Lois Baika walifariki eneo la Kikima baada ya gari waliokuwa wakisafiria la Marcos Sacco kukosa breki na kutumbukia kwenye bonde walipokuwa wakielekea Machakos. Marehemu Masyuki alikuwa dereva wa Marcos Sacco na siku hiyo alikuwa kwenye likizo.
They went to greet their parents, that is the wife's parents, at Mbooni area. And then on their way back from Mbooni, it is when the accident occurred. I, the brother, learned the news through Facebook.
Kakake Lois alitaja wawili hao kama wapenda watu, akisema kuwa siku ya kifo chao walishinda pamoja baada ya kuletea wazazi wakwe sikukuu.
Na alikuwa kwetu mpenzi wetu, alikuwa sister, lakini sister ambaye ako na moyo wa huruma. Ungepata shida akiwa.
And the two have left one daughter, Maureen Masyuki, who did KCPE this year and scored well, 308 marks.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria mazishi haya wakionya madereva na wenye magari ya uchukuzi kuwa waangalifu msimu huu wa sherehe.
All accidents are caused by carelessness. Carelessness. Na wakati mvua inanyesha, peleka gari polepole. Hakuna gari inaenda mbio hata kidogo. Unaenda pole pole wakati wa mvua.
Huku mazishi haya yakiendelea, mtu mmoja amefariki na mwingine kukimbizwa hospitali kuu ya Makueni baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kugongana hana kwa hana na gari aina ya Probox barabara kuu ya kutoka Wote kuelekea Machakos.
Ambao tumeshuhudia ajali mingi. Actually the same scene hapa tu ni mahali ambao tumeokoa watu watatu already wamekufa. The same only 20 meters distance ya 20 meters kwa hii petrol station. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama itawezekana serikali ifanye jambo, kama ni kuweka bumps, maana wale wanakufa hapa sana sana ni neighbors wetu na tunawapoteza na si jambo mzuri.
Mwakilishi wa wodi ya Mbooni Alexander Mulemba ameitaka mamlaka ya taifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kufanya uchunguzi zaidi kutathmini chanzo cha ajali nyingi barabara za Makueni.
NTSA waweze kufanya audit, wachunguze mabarabara yetu, ndio waangalie ni wapi barabara inapaswa kurekebishwa, ni wapi kunapaswa kuweka vizuizi za barabara, ni wapi kunapaswa kuweka matuta ya barabara ndio kupunguza mwendo wa magari.
Huku familia za watu 12 waliofariki kwenye ajali ya Mbooni zikiendelea kufanya mazishi maeneo mbalimbali ya kaunti za Makueni na Machakos, madereva wametakiwa kuwa waangalifu msimu huu wa Krismasi.